Anakutia moyo, anakuambia kwamba baada tunapofika katikati ya mwaka, tunapoendelea na mwaka huu, Bwana anasema kwamba atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wako utaongezeka sana. Lakini tunapotembea katika mwaka huu, Bwana atakuzidisha sana, Bwana atakufanikisha sana, Bwana atakuongeza sana kimapato, kiafya, kihuduma, kiroho, kila kitu Bwana atakuzidisha, atakufanikisha sana. Haijalishi sahihi hauoni njia, haijalishi sahihi umekwama, haijalishi sahihi umekuchanganyikiwa, lakini Bwana anasema ijapokuwa unaona mwanzo wako umekuwa kana kwamba ni mdogo, Bwana anasema kwamba atakufanikisha sana, atakuzidisha, atakuongeza. Kwa hivyo tunatakikana nini? Chukua imani, amini neno la Mungu vile linavyosema. Maana neno la Mungu linasema imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa yasiyoonekana. Kwa hivyo tarajia ufanisi, tarajia Mungu kukupeleka juu, tarajia Mungu kukufungulia milango na madirisha ya ufanisi, tarajia kupanuka, tarajia kukua. Bwana Yesu asifiwe. Haki zako mama utaregeshewa. Maana Bwana anasema ijapokuwa kwa sasa unaona kana kwamba mnadhulumiwa, lakini Mungu ataingilia katikati kwa sababu yeye anashughulikia kesi yako. Naambianga watu kwamba ukiona mambo yamekwama, mwambie shetani na kupeleka katika mahakama kuu ya mbinguni. Kuna zaidi ya Supreme Court mbinguni ambayo inasimamia koti zote. Haleluya.